Kampuni ya Rotai inayojishughulisha na usambazaji wa mizani za kidigitali nchini Tanzania imetembelea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara na kuzungumza na watumiaji wa mizani hizo, wakiwemo wakulima wa zao la korosho na makarani, kujua kwa namna gani mizani hizo zimekuwa bora ukilinganisha na mizani walizokuwa wakitumia hapo awali. Moja ya maeneo waliotembelea Rotai ni kijiji cha Kadengwa kilichopo kwenye wilaya ya Newala mkoani Mtwara, kwenye chama cha msingi cha Tegemeo AMCOS. Faida Online TV hatukuacha lipite, tumeambatana nao na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV, tafadhali baki nasi.
Kwa jina naitwa Farida Bakari, mkazi wa Kadengwa. Nafarajika sana kutokana na mwaka huu, kutokana na upimaji wa korosho. Nashukuru nimepima korosho zangu kwa muda mwafaka. Pia nimeridhika na mizani hii mwaka huu.
Umetumia mizani za kidigitali.
Nimetumia mizani ya kidigitali na nimepata risiti moja kwa moja kwa muda mwafaka ya bila matatizo.
Umeona mizani hii ina tofauti gani na mizani za zamani ambazo mlikuwa mnazitumia?
Ina utofauti kwa sababu za mwanzo ilikuwa risiti ilikuwa kidogo ina changamoto, ila kwa mwaka huu nashukuru kwa sababu risiti zinakuwepo za hapo hapo ya bila kuchelewesha.
Kwa hiyo unaona kabisa kilo zako ulizopima.
Unaona hapo hapo kilo zako ulizopima, unajua kabisa hapa nimepata kilo 50, unapewa risiti yako ya kilo 50 ya bila kucheleweshwa.
Kwa hiyo unatamani pia ziwepo kwa muda wote, misimu yote ya zao la korosho.
Yani naomba sana serikali mizani isiwe mwisho, maanake iwe endelevu. Maanake wakulima tunafarijika sana kutokana na mizani hii ya mwaka huu. Iko vizuri sana.
Hakuna kuibiana.
Hamna hata kuibiana, hamna uchakachuaji mwaka huu. Tunampa pongezi sana Rais wetu Samia. Hongera.
Safi sana. Hakuna tena ile ya kusogeza sogeza jiwe yangu. Soma hiyo.
Hamna hata soma hiyo, unasoma mwenyewe. Hata ungekuwa ngumbalo lazima unajua ile 5 ile 2, unajua kabisa kilo 52 zimekaa live. Tunashukuru.
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Matias Nampedia, ni mwenyekiti wa chama cha msingi Tegemeo kilichopo Kadengwa, kata ya Maputi. Kwanza kabisa nishukuru serikali hii ya Mama Samia Suluhu kwa kuliangalia hili swala la mizani. Hii mizani ni mizani ambayo ni mzuri, ambayo hii mizani ilivyokuja wakulima walifurahia kwa sababu kwanza walikuwa wanakisoma tu kile ambacho kinachojitokeza, kitu sahihi ambacho kinasoma pale. Kwa hiyo kinamna moja wakulima wamefurahia hii mizani, lakini bado walikuwa wanashangaa kwamba hili zoezi lilikuwa linachelewa wapi, maana waliona kwamba wametoka katika hali ya kutoelewa kilo zao wakaingia katika mazingira moja kwa moja ya kujua kinachofanyika kitu gani. Kwa hiyo ni mizani ambayo wakulima wamefurahikia moja kwa moja na kushukuru serikali kwa hili waliloliona kwa ajili ya kuwasaidia wakulima.
Saa hii Faida Online TV tumefika kwenye chama cha ushirika cha Chiungutwa AMCOS kilichopo kwenye kijiji cha Chiungutwa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, huku tukiambatana na Rotai na kukuta zoezi la upimaji wa korosho likiendelea kwa kutumia mzani wa kidigitali, huku wakulima wakifurahia kutumia mzani huo kwa kuwa kilo zako unaziona mwenyewe na unapewa risiti papo hapo pamoja na meseji kwenye simu inayokuonesha pia kilo ulizopata.
Kwa majina anaitwa Shirazi Bakari, ni mkulima wa mazao mbalimbali tofauti kutokea kijiji cha Chiungutwa, wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Kapani mzuri, kwa tena mzuri kabisa. Wakulima tunafurahia, tofauti na zile kapani za zamani. Zile kapani za zamani ulikuwa unapima risiti upati. Ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu, hao makarani waelewa. Tunapima korosho zetu, tunapata risiti na bila kupungua hata kilo moja. Tumeanza kupima ufuta, tumepima mbazi, mpaka sasa tunaingia msimu wa korosho. Hakuna tatizo aina lolote, na tunashukuru sana viongozi waliobuni mradi huu. Kapani za kidijitali zina utofauti na zile za zamani, ambao mtu alikuwa anakugongea huku anagonga huku, hujui kusoma, anakuambia kilo 20 hiyo. Ila kapani hizi za kidijitali hizi ni mzuri zaidi. Mtu anakobeka hapo, unaiona mwenyewe namba kilo 80, na pia hata kama ukipima unakuta message kwenye simu yako, hata kama mtu akawa anaagiza yuko Dar es Salaam, unapima korosho zako inatoka receipt na kuwa anaipata message. Ndio uzuri hizi za kapani.
Kwa majina naitwa Owen Kajile, ni katibu msaidizi Chiungutwa AMCOS, pia nipo hapa ghalani Chiungutwa kama karani. Tupo hapa na zoezi la upimaji wa zao la korosho na tupo na mfumo wa upimaji wa kapani hizi za digital za kisasa, tofauti na zile za miaka ya nyuma zile za kutumia mawe na nini, ila sasa tuko na kapani za digital. Kwa hiyo kwa kawaida huwa moja kwa moja tunaingia kwenye mfumo Ambao mkulima akiweka mzigo wake kwenye kapani anaona kilo zake moja kwa moja, anapima mizigo yake kama iko zaidi ya miwili, akishapima zile pointi zinaunganishwa zinatengeneza kilo. Kiukweli ni mfumo mzuri ambao wakulima wengi wanaupenda na wanaukubali sana kulingana na mifumo iliyopo. Na mara baada ya kumaliza kupima huwa tunatoa risiti kwa mkulima. Kuna print hapa inatoa kwenye hiki kifaa hapa ambacho kinaonekana. Kwa hiyo tunamtolea risiti ambayo inaonyesha idadi ya mizigo aliyopima na kilo zake na jumla ya uzito wote ambao ameupima.
Asante sana. Kwa majina naitwa Majidi Ashili Mputeni wa Chungwitwa AMCOS, ni cheo changu mjumbe. Mimi ndo nahusika upande wa upimaji. Tunashukuru sana kwanza imetutofautisha ugomvi kati ya wakulima na sisi wapimaji. Kwamba sisi saizi tuko huru kwa sababu mpimaji alikuwa akija kwanza anakushuti moja kwa moja kwamba sisi tunaiba. Kwa sasa hivi anakiona kile kinachopimwa na risiti anaipata hapo hapo pamoja na meseji. Huu ni mfumo mzuri, utawasaidia na sisi pia unatusaidia.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, safari imeendelea. Hapa ni Ndomaki AMCOS iliyopo kwenye kijiji cha Ndomondo, wilaya ya Nachingwea katika mkoa wa Lindi, ambapo wakulima wameendelea kutumia mizani za kidigitali na kufurahia matunda ya mizani hiyo.
Kwa majina naitwa Aljamadin Ahmad Nambunga, ni mkulima kutoka wilaya ya Nachingwea. Kuhusu hizi mizani za kidigitali, kwa kweli zinatusaidia sana wakulima kwa kuwa taarifa zako zote zinaonekana. Ukishapima mzigo wako unauona bila wasiwasi, na hata kwenye simu pia ujumbe unakufikia kwa mzigo wako uliopima. Kwa hiyo kwa kipengele hicho bwana, hizi mizani bwana ni safi kabisa, na ni rafiki kwa mkulima kabisa. Utofauti wa mizani, zile mizani za kuwekaweka mawe mara sijui hivi, yani huwa mtu mwingine hajui pa kinachoendelea. Mtu anapima tu bwana, unaambiwa tu una kilo 30, kumbe mzigo wa kilo 50. Lakini uzuri wa mizani hizi mwenyewe kabisa zinaonyesha sehemu, zinaonekana kabisa live. Kwa hiyo ndio tofauti huko kipengele hicho. Kitu ambacho cha kuiambia serikali bwana ni kuendelea tu kuboresha na hizi mizani ziendelee kuletwa sana kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa majina naitwa Suleiman Ibadi almaarufu ananiita Makambo, mzee wa Yanga, mzee wa kuwajaza. Kiufupi kwamba ametukomboa sana kupitia hiki kifaa, hususan kama nikiwa mimi na wakulima wenzangu kiujumla, naweza nikasema sasa hivi sijawahi kumsikia mtu yeyote analalamika kupitia hii mizani. Hii mizani imekuja kutuokoa sana sisi wakulima, tena kwa asilimia kubwa sana. Na sijaanza leo kupima korosho kwenye hili ghala la Ndomaki AMCOS. Nimepima tangia muda, tena tuanzie kuanzia mwaka jana mpaka leo hii bado naendelea kupima. Sijawahi kunungunika na sijawahi kumkilika mtu yeyote ambaye anahusika na utendaji wa kazi kwa hapa ghalani. Kwa hii mizani kiufupi kwamba inatuokoa sana wakulima. Inatuokoa kwa hali ya juu, hali ya juu kupitiliza. Kwa naiomba serikali kitu kimoja, waendelee kuboresha ili mambo yazidi kunoga zaidi. Wakulima kupitia kipengele hiki tumenufaika sana kupitia swala la mzani, kwa sababu hata asioona kipofu wa macho kimwambia tunaenda kupima kwenye mzani wa kidigitali anakupigia dole tu kupitia hii mizani. Kwa kiufupi, serikali inastahili sifa kwa kipengele hiki cha kutuletea hii mizani.
Kwa majina naitwa Madaraka Selemani Mkumba, mkulima wa Ndomondo. Tunafurahia kapani za kidijitali, kapani hazina shida, zinatoa risiti vizuri, zinapima vizuri.
Kwa majina naitwa Bakari Hashim Liamba, ni karani wa Ndomaki AMCOS kupitia tawi la Ndomondo Mnazi Mmoja. Kwa mimi kama karani wa Ndomaki AMCOS, inanisaidia hii mizani kuondoa tofauti kati ya mkulima na karani. Maana kabla hii mizani haijaletwa, makarani tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana. Hata tusipoiba wakulima naamini kama tunawaiba kutokana na ile mizani ilikuwa hawezi kusoma. Lakini baada ya kufika hii mizani, nashukuru hadi kufikia siku ya leo hakuna mkulima alionilalamikia hata mmoja. Na pili, ninachoomba serikali waendelee kuboresha hii mizani. Kwa sababu gani? Maana kama mkulima ikionyesha mfumo umekatia katika mzigo wa mkulima, naingia tu kwenye historia ya miamala, naitoa lisiti yake, anajilizisha viroba vilivyokuwepo, naendelea kumtolea risiti na tunakuwa pamoja. Kwa hiyo serikali kama serikali, na waomba waendelee kuboresha mfumo huu hapa kwa namna yoyote, ili tuweze kuondoa tofauti iliyokuwepo kati ya karani na mkulima.
Nasra Yusufu Chilumba Ni karani wa Ndomondo AMCOS iliyopo kwenye kijiji cha Ndomoni wilaya ya Nachingwea. Amesema mzani wa kidigitali unasaidia mkulima kujua kilo zake.
Umuhimu wa mizani inawasaidia wakulima kujua kilo zao vizuri kuliko ile mizani ambayo ya mawe. Kwa sababu kipindi kile tulichotumia mizani ya mawe, ina maana mtu ukimwekea juu la kilo 50, ukimwambia hii kilo 50 anaona kama umemuibia. Kwa hiyo tunavyotumia mizani ile, mkulima anapata nafasi ya kuangalia kilo zake live, ina maana anapopima mzigo wake risiti anapata kama kawaida na meseji kwake inaingia. Kwa mizani hizi hapa ninavyozitumia mimi hapa kwa wakulima, yaani migogoro ya aina yoyote ile juu ya kilo zao ina maana hamna.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, ama hakika mizani hizi za kidigitali zimekuja kuwakomboa wakulima, lakini pia zimekuja kuondoa migogoro iliyokuwa ikijitokeza kati ya wakulima na makarani wakati wa upimaji wa mazao, huku wakidai kuwa wakulima wengi walikuwa wanaibiwa mazao yao kwa kuwa walikuwa hawajui namna ya kusoma mizani hizo za zamani, lakini kwa sasa hawapati tabu tena kwa sababu kilo zao wanaziona wao wenyewe. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri kwa sasa.